Kutoka kwenye vibe lake ameshashuka. Janja anakuwaje?
Salama kabisa brother.
Uko vizuri mzee wangu hivi?
Mimi mwema sana.
Umetisha sana kwa show.
Asante sana brother.
Bana, tumezunguka mikoa mingi sana. Finally tumemalizia hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Tuambie kuhusiana na feedback ya show za mikoa mingine tumemaliza leo.
Kila mkoa ambao tumezunguka imekuwa ni quite experience pia. Nimeweza ku experience vitu vingi, mikoa mingi, lakini kila mkoa umekuwa na vibe lake, na kwa vile nakwenda kuonyesha hapa ni Dar es Salaam.
Sio? Okay, Dar es Salaam mara ya mwisho kufanya show ilikuwa lini?
Kampa kidogo.
Okay, hasa maeneo haya ya Temeke, sio?
Yes, kampa kidogo.
Okay, umeonaje vibe ya Temeke?
Nimefurahi, nimefurahi watu wa Temeke. It's such a vibe.
Okay, sawa. Wakati unafanya performance pale, tumepata surprise kidogo ya shemeji yetu wa zamani Irene Uwoya. Ulitegemea kitu kama hiki, na baada ya kutokea pale kwenye stage, kitu gani kilikujia haraka haraka kwenye stage pale?
Tumezunguka na mikoa yote, tumefanya kazi katika muonekano mzuri, hatujawahi kuwa na maneno, ni mtu mwema. So Bite Squad ni love. Hatuwezi kuwa na squad kama hakuna love. Maana ya Bite Squad kwanza ni upendo. Hatuwezi kuwa squad kama hakuna upendo. So ukitoa mambo mengine, sisi ni binadamu, tuna maisha. Kwa tunaishi.
Kwa kuna maneno mengi sana, Janja labda na Irene hawako sawa, lakini leo tumeonekana mko pamoja. Kwa nini maneno yalikuwa yanaibuka kama haya? Labda watu wanahisi kama mko sawa.
Watu wao wanaishi kwa kukariri. Kutokuwa na mtu haimaanishi ni maisha yetu. Maisha ni mengi. Kichwa chako mwisho wa siku hujui kinachokuwa kuwa nani. Hujui anayekulokota ni nani. So mwisho wa siku tujaribu kuwekeza sana katika upendo. Utu. Sema kwa kazi. Mimi sija kuchukua kitu chochote personal kwenye maisha yangu.
Nice. Pengine ukaribu ambao unaonekana kwako wewe na Irene. Comment ya shemeji wetu wa sasa hivi anasemaje? Kuna jinsi watu wanaweza kahisi, kuna stories zinaweza zikaandikwa Janjaro karudiana na Irene, unajua zile anakutana nazo hizo, kuna jinsi, kuna wivu, kuna vitu. How does he act?
Unaona hii table iko right. Hii ni familia yangu. Mashemeji zangu. Familia yote iko hapa. So swala langu la ofisi ni tofauti na familia. Mambo ya ofisini ofisini na mambo ya familia ni ya familia. Mara pale nimetoka ofisini na sasa nakwenda kufanya mambo ya familia.
Yeah.
Kwa hiyo hainipi mimi changamoto yote. As long as ushajiwekea mindset yako na watu wako wanaelewa ambacho unakifanya, kwa sababu kama mtu atakuheshimu anachokifanya basi hamna mapenzi pia. Kwa sababu mwisho wa siku ni ofisi yako.
Kwa sababu sasa hivi you guys are good. Ningetamani kujua.
Hatujawahi kuwa vibaya tu.
Yeah. Ile tattoo ulifuta pia. Tattoo ambayo ulimchora kwenye mwili.
Sidhani kama nitakuwa najibu kamili na hilo swali, lakini watu wa Gwambina wameenjoy sana performance sana.
Yeah. Vipi kuhusu tattoo?
Za kwenye michezo za puku au
Ile ambayo ulikuwa umechora, ulichora kwenye kwapa hivi ya Irene Uwoya.
umeona wapi?
Sorry, mlitupostia wenyewe lakini.
Chombea wewe.
Eh?
Chombea wewe. Umbea ufai.
Ngoja, ngoja, dogo